Bana, inakuwaje? Mambo vipi bana? Ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunakutana kila siku za Jumamosi kuanzia 8 kamili mpaka 10 kamili. Uliotoka kumsikia hapo anaitwa Mac Voice akiwa na Rayvanny, ngoma inaitwa Tamu, ngoma ambayo ina watu zaidi ya milioni 16,280,000 wameweza kuitazama pale mjini YouTube, na producer wa ngoma hii anaitwa Tron Music, lakini ambaye ameweza kukamilisha mchongo mzima wa video anaitwa Eris Mzava. Ngoma inapatikana kwenye EP ya kwake Mac Voice ambayo inaitwa My Voice. E bana, hii hapa ni 98.1, kipindi hewani ni Vibe Nation. Ndani ya studio siko peke yangu, niko na bana Officer Mkamba akihakikisha kwamba unapata burudani ambazo ziko heavy kinoma noma.
Yeah. What's up?
Sasa mimi nikukumbushe tu kwamba kodi ya kuweza kuungana sisi hapa ndani hizi hapa bana, gusa 06 10 10 89 98. Narudia tena 06 10 10 89 98. Unaweza kuungana na sisi hapa ndani kwa kile ambacho tutakuwa tunakizungumza juu ya kwamba kwa nini record label nyingi za kibongo zinakuwa zinaferi kuweza kusimamia wasanii wao na wakaa kama kwenye branding, yani record label nyingi za kibongo zimekuwa zikiferi kusimamia wasanii wao. Sasa tunataka kujua ni nini ambacho kinasababishwa. Sasa niko na Mkamba hapa ataenda kuelezea nini ambacho kinasababisha, lakini kabla hajaanza kutoa madini, kabla hajaanza kutoa vitu kibao, tupate short break. Tukigeuka tunakuja kuzungumza vitu ambavyo vimezidi kuhaba.
98.1 Hope FM.
Iyo, ye bana, inakuwaje? Mambo vipi? Mambo ni gani? Tumeweza kurejea tena ndani ya mjengo 98.1 kuweza kuzihesabu zote za kiburudani kama nilivyokutambulisha mwanzoni kabisa. E bana, mada ambayo tunayo mezani, kwa nini record label nyingi za kibongo zinashindwa kusimamia wasanii wao? Sasa nipo na Mkamba, yeye anaelezea scenario yake, jinsi gani anavyoona na mtazamo gani kuhusiana na hii issue. Mkamba, what's poppin' bro?
Kama kawa mzee wangu.
Mishe vipi?
Kama kawaida Mungu ana bless.
Mambo yanasemaje mzee wangu?
Mambo yanasonga hivyo hivyo kibishi.
Jana bless.
Ana bless kinoma noma.
E bwana, kumekuwa kuna scenario sasa hivi za record label nyingi za kibongo kushindwa kusimamia wasanii wao. Tumeona kwa msanii kama Mac Voice, lakini pia tumeweza kuona kwa msanii kama Stans, lakini pia tumeweza kuona kwenye lebo ya Konde Gang pale kulikuwa kuna A-list ya wasanii kibao wameshindwa bana, na wengine washaweza kutoka kabisa, ambakia Ibla tu pale. Unadhani shida ni nini kwa upande wako?
Shida kwa wasanii wanashindwa kumanage wasanii wenzao au wanashindwa kusimamia lebo zao katika hali ya branding kwa sababu ya vitu vichache tu.
Yes.
Kitu cha kwanza ni issue ya uchumi.
Yes. Yo, yo.
Unaweza kukuta wasanii wengi ambao wameanzisha record label walikuwa chini ya mtu mzito Big Diamond Platnumz.
Yeah, Double Platinum's Big Simba.
Hapo namzungumzia mtu kama Rayvanny alikuwa WCB, nazungumzia mtu kama Harmonize ambaye yuko chini ya Konde Gang ambaye alikuwa pia WCB.
Yes. Konde Boy. Yes.
So unakuta vitu ambavyo wamevianzisha baada ya kutoka WCB wamekuwa kama kukurupuka bila ya kuweka strategy nzuri ya wao kuweza kuwa manage wasanii.
Yeah. Yes, of course.
Ukiangalia lebo kama record label ya WCB ambayo iko chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, pale kuna division ya kila kitu katika masuala mazima ya entertainment na muziki na wasanii na mambo yote ambayo yanahusiana na record label, kwamba kila mmoja ana kitengo chake.
Yeah, yeah. Yes, yes.
Lakini ukiangalia kwa wenzetu hao ambao wametoka pale na Rayvanny, kila kitu wanakidominate wenyewe tu bila kutaka division of labor au kuzungumzia kwamba mgawanyo wa kazi. Kwa sababu gani wanashindwa kuwa na mgawanyo wa kazi? Hawana uchumi wa kueleweka kuwalipa watu ambao wataweza kuwasimamia katika hivyo vipengele vyao vya music na entertainment kwa ujumla.
Yes, yes. Mfuko mdogo. Hiyo bana, hapa ni Mkamba ambaye niko naye hapa studio kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata burudani ambayo iko heavy kinoma noma. So unadhani kuna kitu ambacho umeweza kukifanya Mac Voice kwa upande wa Vanny Boy kinamjengea taswira gani?
Kitu ambacho amekifanya Mac Voice kwa Rayvanny, cha kwanza ameweza kuaibisha branding ya lebo yake aliyotoka ambapo aliyopo ambao ni Next Level Music.
Yes. Yes, yes. Next Level Music.
Hii ni kwa sababu ya kuonekana kupiga show za chaka chaka. Nikurejeshee mfano mzuri kama kwa record label ya WCB, huji kuona, hujawahi kusikia au kuona msanii yote aliyesainia WCB akienda kupiga show hizo za chaka chaka, ili hali bado yuko pale.
Yeah. Yes.
Lakini What if inatokea WCB msanii anakuja Chaka Chaka pale tu ambapo anatoka pale kwa sababu anashindwa kujimanage mwenyewe. Hiyo ni mfano mzuri kutoka kwa Rich Mavoko. Tokea Rich Mavoko ametoka pale WCB pia alishawahi naye kupiga show Chaka Chaka.
Yeah.
Alipotea kabisa kwenye game.
Yes, of course, isha kutokea hivyo. Yeah, lakini tumeona baadhi ya watu wengine wamekosoa, kuna wengine wameweza kusupport pia. Wamesema kwamba zile show za Chaka tu Chaka zimekuwa zikiwalipa sana, yani zikiingiza mikwanja kushinda hata hizi show ambazo wajanja wanazifanya town. Wewe unadhani kwa msanii kama Mac Voice pale alikuwa analipwa pesa ile ambayo analipwa pesa kwa ile scenario ambayo ilionekana anapokea mkwanja mwingi sana kushinda hizi show ambazo alifanya town?
Kwa kujibu hilo ni asilimia kubwa, maanake ni big no, na ndio maana ameweza kwenda kupiga show wapi Chaka Chaka.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni kwamba wasanii wengi ambao wameanzisha record label wamekurupuka bila kujihakikisha wenyewe vizuri kiuchumi, kwa sababu kumsimamia msanii inatakiwa uweke mipango, inatakiwa uwewe na pesa ya kutosha kumanage msanii mpaka anatoa EP, mpaka anakuja kupata brand ambayo wewe unataka afike, inahitaji hela mzee wangu.
Yes. Bila kuhakikisha kwamba mfuko upo. Yeah.
Sione Diamond Platnumz amewatoa wale kina Rayvanny kina Harmonize, aliwekeza pale.
Yeah.
Ndio maana ukuta leo hii nao wana majina makubwa kwenye industry.
Wana majina makubwa, yes, yeah.
So yeye kama Mac Voice aliona kabisa kwamba kipato ambacho anakipata next level hakikizi, na ndio maana ameweza kutoka kwenda kupiga Chaka.
Kutafuta mwenyewe
Ukiangalia hata ma legend akina Mr Blue Baisa pia waliweza kuzungumzia hiyo issue kwamba Chaka Chaka ni sehemu yapo mmoja wapo ambayo iliwapa pesa nyingi sana na akaweza kucontrol maisha yao.
inalipa sana. Hiyo yeah bana, hii hapa ni Vibe Nation, niko na Officer Mkamba tukiendelea kukupa burudani zaidi na mambo kibao ambayo inazidi kuhappen.
Yeah.
E bwana, tunaenda break, tukigeuka tunaenda kupiga story na washikaji wetu kutoka mtaani ambao na wenyewe wamezungumza pia kuhusiana na issue hii hapa ambayo tumeiweka mezani. Keep enjoying.
La mgambo likilia ujue kuna jambo. Amsadude.
Au.
Fanya kama unazima taa huku unaikataa. Ni Media Day ndani ya chuo kikuu cha Iringa. Mama we, asikwambie mtu. Ni kwa mara nyingine tena, baada ile kupita, sasa hii ndo balaa jingine, lile jukwaa la maonyesho ya elimu kwa wanafunzi wa uandishi wa habari ndani ya chuo kikuu cha Iringa ndo hili hapa sasa. Ni Media Day tarehe 2 Mei, ni maonyesho ya magazeti, redio na television kwa ujumla. Baada ya hapo tunapata time ya lunch, yani chakula cha mchana. Hiyo tarehe 3 Mei sasa, mbona nachoka jamani? Asubuhi tutasakata kabumbu na michezo mbalimbali pale Kigonzile Stadium. Kinachofuata sasa, wewe, hii mbona kama imepaniwa hivi? Tutasaka vipaji mbalimbali ndani ya journalism, yani big time talent show kwa ladha nyingine tena. Mwe ni ule usiku wa party after party. Hapa kati red carpet, picha za kutosha, vinywaji na chakula bila kukoma. Alafu sasa lile stage kubwa lenye DJs na mziki mnene litachukua nafasi, yani kumwaga jasho mpaka majogoo. Mchongo ni simple sana, unatakiwa kuchangia shilingi 40,000 tu za Kitanzania. Wasilisha mchango wako sasa kwa mhasibu wa Media Day au tuma kwenda namba ya simu 06 24 36 80 60. Baji 1 mshtue baji 2, baji 3 naye amshtue DJ. Vibe la CJC wanalijua eh. Hii ni round nyingine tena. This time around habari ni nguvu, Media Day ni jukwaa. Usiseme hatujakwambia.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Hiyo bana, tumeweza kurejea tena ndani ya camp ya Vibe Nation 98.1 Hope FM. Yes bana, niko na Officer Mkamba tukiendelea kuzihesabu zote za kiburudani ambazo zinazidi kusumbua kinoma noma. So bana, tumepiga story na wanetu kutoka mtaani ambao pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza hapa ndani. So tumepiga story na mwanetu GR7 Mwonekano Wins, amefunguka mambo kibao ambayo yamekuwa yakimvolve kuhusiana na industry, kwa sababu tunafahamu kwamba mwanetu kidogo yupo karibu na game ya muziki. So GR7 mwanetu, what's poppin'?
Mi naitwa Godwin Robert Mtende KGR7 CEO wa Mwonekano Wins.
Of course Tanzania kuna record label nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kwa namna moja au nyingine, tukianza na WCB Wasafi record label, lakini pia kuna Konde Music au sio bana, lakini pia kuna Next Level Music, kuna Kings Music. Lakini katika hizo zote tunaona record label ya Wasafi imeweza kuwa imepiga hatua kubwa sana kwa kufanikisha kuwatoa wasanii wakubwa ambao ndo wamefungua pia record label zingine. Ni kama Harmonize amefungua Konde Gang, lakini pia nikimzungumzia mtu kama Rayvanny amefungua Next Level Music. So hiyo ni kitu ambayo ni kikubwa, lakini pia Mbosso Khan pia anaenda kufungua record label yake hivi recently, aliweza kusema. Sasa tofauti ya kwa nini record label ya Wasafi imefanya vizuri sana na inazidi kufanya vizuri sana na hizi record label zingine zinakuwa ni ngumu kuweza kufika katika level hiyo, kwa sababu naunganisha na scenario ambayo imetrendi hapa juzi kati kumhusu Mac Voice ambaye ni msanii kutoka Next Level kuonekana kwamba ameperform kijani ni kasehemu fulani hivi ambako ni kauswahilini sana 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 kwa hadhi yake na hadhi ya record label ambayo anatokea ambayo inasimamiwa na Rayvanny, watu wakaona kama vile sio kweli, umeona. So tofauti ya kwanza mimi naamini katika strategy. Unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana strategy sana, yani ana strategize mambo yake, hakurupuki tu kwamba msanii inabidi uwe na record label, umeona, ana plan vitu vyake, na watu ambao wanamzunguka wameamua kufanya plan yake iweze kutimia, kwa sababu Diamond kama tunamnukuu maneno yake vizuri, alisema kwamba yeye anafanya muziki kama biashara, ushaona. So ukiangalia kitu anachokifanya ni kwamba yeye biashara ya muziki ana uwekezaji, anaweka kwanza pesa yake ya kutosha. Ndio maana mikataba ya Wasafi ni miaka 10. Kila msanii pale ana mkataba miaka 10. Hiyo ikimaanisha kwamba anahakikisha anawekeza fedha yake ya kutosha kwa huyo msanii aweze kukua, awe D-Voice, awe Zuchu, umeona, awe Lavalava, awe nani.
Okay, umetoka kumsikiliza mwanetu GR7 CEO wa Muonekano Wins akifunguka kuhusiana na mada ambayo imekuwa ikibase kwenye record label, kwa nini zinaferi kibongobongo. Yeye anatuambia kwamba strategies ambazo lebo kama lebo ilikuwa imejiwekea, kwa sababu msanii kama Diamond yeye muziki ameutem kama ni biashara zaidi, au sio bana? Yeah, na ndio maana amekuwa akifanya serious sana na amezingatia kwamba hata watu ambao wamekuwa wakimzunguka, watu ambao wako nyuma yake wamekuwa wakifanya issue kama ni serious zaidi, ndio maana tumeweza kuona mafanikio ambayo yanazidi kuonekana kwa wasanii kama Harmonize ambao ametoka pale, Rayvanny ametoka pale, lakini pia Mbosso Khan ameweza kuchomoka pale.
Yes, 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 yes. Yeah.